Msimu mpya wa baraka, msimu mpya wa baraka utokanao na kumzalia Bwana matunda. Ni vyema kwa Mkristo anayetembea rohoni akajua habari za misimu na ujue kwamba uko kwenye msimu gani, ama Mungu anatembea kwenye msimu gani katika kipindi hicho. Tumeshaona kuna kipindi cha toba, Mungu anajibu watu maombi kwa sababu tu ameruhusu msimu wa toba. Ule msimu wa toba, kila anayeomba toba anakutana na majibu yake. Kila anayeomba toba anakutana na miujiza. Kila anayeomba toba anakutana na mpenyo, breakthrough. Ni msimu ambao Mungu ameamua kuwahudumia watu kwa toba. Unakuta muda mwingine Mungu ameruhusu msimu wa sifa na kumwabudu Bwana. Haimaanishi siku nyingine hausifu, ama haimaanishi siku nyingine hauombi toba, lakini huo msimu ukisifu unapata majibu kama yale ambayo ulikuwa umeomba kwa siku 30 au 40, kwa sababu ni msimu huo. Sasa sio wote ambao wanakuwa wanaweza kuiona hiyo misimu, mpaka wewe unaweza kuchungulia rohoni ni ukajua kwamba tuko kwenye msimu gani, na utakuta tu kama ule msimu mchungaji ameuona, utakuta kuna aina ya mafundisho ambayo anayarudia katika huo msimu. Ujue kwamba huo msimu ndio umebeba baraka kwa kipindi hicho. Ni msimu. Natamani ujue huu tangulizi ninachokiongea, ili we Mkristo unayetembea rohoni uijue misimu na umwombe Mungu, mwambie Mungu, naomba unipe neema ya kuichungulia na kuiona misimu, ili niweze kutembea kwenye baraka za msimu. Zipo baraka za muda wote, lakini zipo baraka za msimu. Tunaona kwenye matunda, unaweza kuona kuna matunda tu mengi, maembe, lakini wanakuambia huu ni msimu wa maparachichi, lakini haimaanishi matunda mengine hayapo, lakini ndio msimu wa parachichi. Kwa hiyo nini? Parachichi zitakuwa nyingi kuliko matunda mengine. Kwa wale watengeneza juisi, watatengeneza juisi ya parachichi, alafu matunda mengine wanayarashia, kwa sababu huo msimu ni wa parachichi. Parachichi zinapatikana kwa wingi kuliko matunda mengine. Au unakuta ni msimu wa maembe, ama ni msimu wa matikiti, ama ni msimu wa maembe mengine, ama nini, matunda mengine, ambao tunda la msimu. Najua hata wataalamu wanasema hakikisha unakula matunda ya msimu, sikupite kwamba ni msimu wa maembe halafu usiguse embe kabisa. Sasa tunapoongelea msimu haimaanishi ya kwamba vingine havipo, lakini kuna kitu kinapatikana kwa wingi kwenye kufanya kile kitu ambacho ndio msimu wake. Kama ni kusifu na kuabudu, haimaanishi Mungu hatajibu kwenye maombi mengine, lakini kwa sababu huo msimu Mungu ameachilia nguvu zaidi, unajikuta huo msimu kisifu na kuabudu unapokea muunganiko kwa haraka zaidi kuliko maeneo mengine. Na ukijua misimu, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Sasa Bwana akasema na mimi ya kwamba huu ni msimu ambao Mungu anaenda kuachilia baraka kwa watu wake kwa sababu ya watu wake kumzalia yeye matunda. Huu ni msimu ambao Unapoingia field, unapoingia kazini, unakutana na majibu yako kule. Kutoenda kazini wakati baraka zipo kwenye msimu wa mtu kuingia kazini ni sawasawa na kutokula tunda la msimu. Sasa Bwana anaenda kutubariki kwa hatua moja tu utakayoichukua ya kwenda yeye kumzalia matunda. Haleluya. Tunapomzalia Bwana matunda, tunaangalia kwenye mistari ifuatayo. Namba moja, tunaangalia kwenye ule wito mkuu aliowachilia katika kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 15. Hapo ndipo maagizo yanapoanza. Maandiko yanasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Hawa watu waliposikia wito wa wao kwenda kufanya kazi ya ufalme, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, waliondoka na kwenda kufanya hiyo kazi. Maandiko yanasema mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, kudhihirisha na kuthibitisha ishara, miujiza na ajabu sawa sawa na ahadi yake. Lakini tunaona Yesu aliongea kwa habari ya mavuno hayo. Tunaona kabla ya kutoa maelekezo haya aliwaangalia watu wakihangaika, watu wakihangaika. Kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35. Mathayo sura ile ya 9 na mstari ule wa 35. Umefika? Akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Haleluya. Alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akiwasaidia, akiwaponya watu. Alafu maandiko anasema alipoangalia makutano walikuwa wamechoka sana, wamechoka sana. Ukiliangalia hili jambo leo unaweza ukajiuliza, hivi walichokaje? Kwamba walikuwa yani wameonekana kama wamebeba vitu vingi. Leo tukiwaangalia watu waliochoka ni watu gani? Unaona watu wameelemewa, wamebebeshwa mizigo ya dhambi, watu wanatumikishwa kwenye dhambi, watu wamechoka, Watu wanatembea kutafuta uponyaji. Watu wamechoka. Watu wanateseka. Jana nilikuwa na, jana juma ngapi? Jumanne? Yes, nilikuwa na binti mmoja ofisini kwangu. Akawa ananisimulia. Anasema, baba, tumechoka. Tumechoka. Akasema kwamba nilikuwa naenda kwenye kanisa fulani akalitaja. Akasema kule kufunguliwa ni unapigwa, unaombewa, anasema kwa makofi mengi sana. Hapa ananiambia anayekupiga ni wanaume ndio wanaohudumu hapo. Wameshiba na kupiga kofi ndio anakuombea. Anambia nimepigwa mpaka nimechoka. Yaani imefikia kipindi ninaumwa, ninateseka, lakini nikikumbuka yale makofi nasema basi leo ngoja nipumzike. Sio kwamba amepona, apumzike. Mpaka nikamwambia Jumapili njoo shuhudia. Nikamwambia njoo shuhudia. Akasema vile naweza nikaja na ndugu zangu. Akasema na mama mmoja naye alishakuja hapa, tutakuja wote tushuhudie. Tulikuwa huko kupigwa makofi. Angalia wale watu sio kwamba wanapenda kupigwa, wamechoka, kuna mambo yamewashikilia, naona bora nipigwe kiuno kifanye nini? Kipone. Ni hapa hapa Dar es Salaam. Hapa hapa. Na ukiangalia huko wanakopiga watu ndio wako hivi. Wameshonana. Ni mateso tu. Watu wamechoshwa. Yesu aliwaona waliochoka. Wanahangaika, wanamfuata akienda huku, wanamfuata akienda huku. Anasema hivi, niliona ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Wanahangaika, akimponya mmoja wanakuja wengine 100. Sisi tumeenda Mwanza hapa juzi, tumeona watu wamechoka. Watu wamechoka. Unapita unaomba kwa haraka kwenye mstari mmoja ili umalize waguse watu wote. Na unakuta wote wameanguka, wameanguka, wameanguka kiasi kwamba unasema natamani nirudi nimhudumie mmoja baada ya mwingine, lakini muda, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Akasema tumwombe Bwana wa mavuno alete watenda kazi katika shamba lake. Amenisimulia huyo binti jana, akaniambia nilivyokuja hapa nikasema basi wacha tu siku moja nije, nikasema nimechoka kupigwa makofi kule, wacha nije hapa. Nikashangaa umeniwekea mkono hata hujanipiga kofi, hafu nikapona hapo hapo. Kule amepigwa makofi na hajapona. Hapa amewekwa mikono namna hii, kapona hapo hapo bila kofi. Yeye anadhani ananishuhudia, lakini mimi nahukumiwa kutokana na msimu. Kwamba kama kuna wengine wanapigwa makofi kule, wewe usiyepiga makofi kimbia kawahudumie watu, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, kimbia. Watu sio wanapenda kupigwa makofi, hawajui kama kuna mahali unapona bila kupigwa makofi. Watu wako kwenye mahangaiko. Hii mistimu unaona imebandika kila siku. Kuna mganga kutoka sui Sumbawanga, mwingine ametokea sui Katavi, sui mganga kutoka mganga sugu kutoka sui wapi. Hawa watu unaona wanabandika, wanapata wateja wengi namna hii. Kwa sababu gani? Watu wamechoka na hawajui kama kwa Yesu kuna majibu. Nini maana yake? Wewe unayeumwa kiuno leo ukiwa mahali hapa, nenda kamtafuta anayeumwa kichwa kule, utakapomwekea mikono wakati ule anapona wa kichwa, na wewe kiuno kimeachia. Kwa msimu wa namna hii ukifunga hata siku 40, kama msimu wa uponyaji wako ni kufanya kazi ya ufalme, hiyo siku 40 ukifunga ndio utaanza kumwambia Mungu uko wapi? Mbona kiuno bado kinauma? Kumbe hujatembea na Mwendo wa msimu. Haleluya. Mpaka nikajiuliza, amekuja yule mama anaongea jana, anani hukumu pasipo yeye kujua. Akasema baba, amekuja na vielelezo vyote. Hasa baba, unaona, yani wewe unavyofundisha, yani nimefunguliwa. Ambia baba, toka nimekuja hapa nimefunguliwa kweli kweli. Akaambia unaona hili begi langu, akatoa begi lake kama hilo. Alivyolitoa akasema unaona kule mafundisho tuliyokuwa tunayapata, akatoa kanga. Ile kanga imefungwa mafundo namna hii. Mafundo, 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 mafundo. Akasema tulifundishwa kule kwamba usimwache mwanamke mchawi aishi. Kwa haya mafundo nilikuwa naua wote ambao unaona wananisumbua. Kama hili fundo nilimuua mama yangu, nimemtamka mama afe kupitia hili fundo, nimemfunga mama, hili nimemfunga dada mmoja hivi, hili nimemfunga si nani. Yuko nayo, amekuja nayo ofisini jana. Nikamwambia Jumapili usisahau hiyo kanga uje nayo. Mimi hapa sijawahi ombea hata mchawi afe hapa. Nishaombea mchawi afe. Na sehemu kama hizo nakuta watu wanateseka, familia zinachanganywa. Mtumishi wa Mungu anakuja anakuambia shangazi yako anataka kukuloga, mama yako mchawi. Hizo sio hadithi za kujenga, hizo ni hadithi za kubomoa. Watumishi wa Mungu tumeelekezwa kusema habari njema za ufalme. Kumwambia mtu mama yako anakuloga, baba yako mchawi, ni kubomoa, sio kujenga. Kuna namna unaweza kumshughulikia mtu ambaye baba yake ni mchawi. Hata hapa kuna watu baba zao wachawi, lakini tumewashughulikia indirect na kumjenga mtu azidi kuwa hodari na kumwambia hiyo kitu hiyo, najua baba anaweza kuwa na shida, usiwe na wasiwasi, tutashughulika juu ya uharibifu wa familia. Uharibifu wa familia sio uchawi wa baba, uharibifu wa... Ukiona tunaongea uharibifu wa familia, unajua tunamuongelea shangazi yako mchawi. Ukiona anasema hivi tunadili na uharibifu wa familia, unajua tunamuongelea mjomba wako mchawi. Lakini pata picha nikija kukuambia kwamba mjomba wako ndiye anayekuloga, hicho kichwa shangazi yako anahusika. Ukitoka hapo unaenda kuwa na kisasi. Sasa hiyo sio habari njema ya ufalme. Haleluya. Sio habari njema ya ufalme. Mungu ni roho. Ukishasema nashughulikia familia, ukiachilia mafuta kwenye familia, anointing na msearch anayetakiwa kuhudumiwa. Yale mafuta yanamfuata shangazi, anamfuata mjomba, anamfuata kiki katika kule, naona jisikia huko ambao unasema kwa kweli maombi haya yamefungua familia yangu, uharibifu kutoka kwenye familia umeniondoka. Kumbe uchawi wa mjomba wako umeshindwa tena kukujilia. Na baada wiki ijayo utaenda kwa mjomba utamsalimia. Sasa yeye amefunga mafundo, amefunga yale mafundo, asema hili ni la mama yangu, namuua. Nikamwambia wewe umemuua mama yako kabisa, unataka kumuua yeye? Hey. Hivi unakujaje kanisani kusikia habari njema za ufalme, unatoka na wazo la kwenda kumuua mama yako? Ni kanisani hapo? Sio Roho Mtakatifu anayeoperate. Kwenye begi kama hilo akaniambia unaona na hili jiwe. Hey, katoa jiwe kwenye begi. Nikauliza ni jiwe nini? Akasema hili ni jiwe la Goliath. Hili ndio jiwe lililompiga nani? Goliath. Kwa hiyo anasema hivi, kuna kipindi cha maombi tunachukua mawe tunarusha kule madhabahuni kumpiga Goliath wa familia yetu, kumpiga Goliath wa ukoo wetu. Alafu unaenda unachukua jiwe lako unaweka kwenye begi unaondoka nalo. Ibada imeisha. Haya mambo unaweza kuona ni hadithi. Nimemwambia Jumapili njoo na vyote. Njoo na vyote. Ili ujue kwamba neno la Kristo unalolipata hapa sio fursa ya kila mtu. Sio mahali pote wanafundisha neno kwa usahihi. Kuna mahali wanafundisha neno lenye ufitinishaji, neno lenye uharibifu, ambalo badala ya kuponya linakuletea uharibifu tena. Hebu niambie, kwenye yale mafundo yale Mungu yupo? Yaani unaenda kumfungia fundo mtu ambaye Yesu amemlipia gharama.
Wewe unadhania Yesu alishindwa kuwaua wachawi wote? Ila amewalipia gharama hata wao, anawasubiria siku waje watubu warudi kundini. Haleluya. Anasubiria mchawi. Ndio maana maandiko yanasema sikuja kwa wema bali nilikuja kwa waovu ili wapate kutubu. Sasa wale waovu ambaye Yesu aliwajia, wewe umewafungia fundo. Yesu yuko na wewe. Yaani pale ni mchawi anaua wachawi wenzake. Yes. Ni mchawi anaua. Sasa na wewe Jumapili uje na jiwe la Goliath. Haleluya. Jumapili tutakuwa tunaombea jiwe la Goliath. Haleluya. Shangaa mama maskini. Ndio watu wamechoka. Unakuta mama amebeba pochi ndani ana mawe. Hapo baadaye tukiambiwa tumechanganyikiwa tunakataa. Lakini kumbe sio wote waliochanganyikiwa. Wewe unabeba mawe. Tusachi mzee ajabu na nyinyi mnachepukaga mnaenda huko na mna mawe humo. Sasa kwa sacha hapo kutana na kajiwe kingine kwa Goliath hapo. Kwa sababu gani? Watu wamechoka. Usidhani watu wanatamani yote hayo. Watu wamechoka. Watu wamechoka. Na haya mambo yapo, watu wamechoka. Siku moja nimeenda kanisa fulani hivi. Japo nilikuwa sio mchungaji, lakini nilikuwa na ufahamu wangu wa kutosha sana toka nikiwa kijana mdogo. Nimeenda mara mbili tu. Baada hapo nikamwaga yule mchungaji, nikamwambia mchungaji, tutaonana tena, kwa heri. Siku ya kwanza tumeambiwa tukachote udongo. Limekuja greda pale limemwaga, tukaambiwa tuchote udongo ule twende tukaweke nyumbani. Tukachanganya na udongo kule nyumbani. Watu wakaja na mafurushi, watu wamekuja na mafurushi, watu wamebeba udongo, wanapanda kwenye madaladala wamebeba udongo, wengine kwenye mifuko, wengine kwenye nini, wametoka kanisani. Nikaambia hapa kazi ipo. Baada ya udongo, kesho Jumapili yake tukaambia Jumapili inayofuatia kila mtu uje na kufuli, uje na kufuli lenye ufunguo. Halafu baba kufuli kubwa, mama kufuli kubwa, watoto kufuli dogo, kila mmoja na dogo dogo lake sawa sawa na kakufuli kake. Alafu ukifika pale mchungaji anakuambia haya, kwa jina la Yesu fungua, unafungua kuchu, zinafunguka hivi. Funga tena, fungua, kuchu, fungua. Mimi nikaambia makufuli tungekuwa tunapewa bure ningeenda nayo. Ya kwenda kununua dukani siendi. Ila kama nitafika mlangoni nitapewa, naenda nitachukua. Lakini ya kwenda kununua dukani siendi. Na kweli sikio nikaenda kwenye ibada. Haya sasa ni wakati wa ukombozi, chukua kufuli. Haya umelinunua usilifungue. Twende tufungue kila waliokuloga na waliokufunga, fungua. Watu wameanza pu. Bahati mbaya kama ukulijaribu ile kufuli afu ukaanza kufanya alifunguka anasema wewe umeshindikana. Nikasema hapa yeye mchungaji licha kwamba alinialika, nikamwambia mchungaji kwa heri. Siziwezi hizi. Siziwezi mbichi hizi. Kwa sababu gani? Watu wameshika yale makufuli, sio kwamba wanapenda, watu wamechoka. Ndio wale Yesu aliowaona watu wamefanya nini? Wamechoka. Ukisikia maandiko anasema watu wamechoka, haimaanishi watu wamekaa, mwingine amelala kule, mwingine ameinamia au mwingine ameshika kichwa. Hapana, kuna matendo yanaendeshwa yakimdhihirisha Kristo, yakimtangaza Kristo, watu wanayafuata kwa sababu watu wamechoka, hawana la namna, wanafanya chochote. Wakiambiwa beba hiki wanabeba, wakiambiwa fanya hiki wanafanya, kwa sababu watu wamefanya nini? Wamechoka. Ni nani atakayeenda kuwasaidia watu waliochoka? Mungu akasema, na mimi nimeachilia upako, lakini Upako huo utakutana na mtu ambaye yuko safarini kwenda nilikomtuma. Haleluya. Yuko safarini kwenda nilikofanya nini? Nasema hivi, kama upo tayari kutumika, ipo nguvu ya Mungu ipo tayari kukufungua kwa wewe ambaye uko tayari kwenda kutangaza ufalme wa Mungu kwa watu fulani. Haleluya. Haleluya. Kichwa cha somo kinasemaje? Msimu mpya wa baraka utokanao na kumzalia Bwana matunda. Yesu akasema kwa yule mama aliyekuwa akitoa senti 2, akasema huyu ametoa zaidi. Alikuwa anafundisha kwamba kila mtu yupo kwenye nafasi ya kumtolea Bwana. Sasa hivyo hivyo kila mtu yuko kwenye nafasi ya kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Hivyo hivyo kila mtu yuko kwenye nafasi ya kumzalia Bwana matunda. Mwenye anayejua kuhubiri aende kuhubiri, atakutana na baraka zake. Haleluya. Anayejua kushuhudia aende akashuhudie, atakutana na baraka zake. Wainjilisti, tuamke twende tukakutana na baraka zetu. Haleluya. Wale ambao mna karama na vipawa, tuamke twende tukakutana na nini? Na baraka zetu. Haleluya. Twende tukakutana na baraka zetu. Kama umeshindwa kwenda, una fedha, utasapoti wanaoenda wakafanye kazi ya Bwana ili na wewe ukutane na baraka zako. Kwa hiyo hapa hamna mtu ambaye ana udhuru. Wewe uliopo kazini, umebanwa kazini, unachokipata wape watu ama support huduma ikafanye kazi ya Mungu. Wewe ambaye una wakati na una muda na una karama, chomoka, nenda mtaani kwako, kawaambie watu watubu, wageuke, Yesu yupo na anakuja, yu karibu kuja, yu karibu kuja kuukomboa ulimwengu. Sawa sawa. Wewe ambaye hata kusema hivi Yesu anaweza, Yesu unaogopa maswali, nenda bado uko kwenye nafasi ya kusema hivi karibu kwenye ibada siku ya Jumatano Sinza. Wanafundisha ni mimi sijui. We karibu, mchungaji wetu atakusaidia. We njoo. Yaani ila na uhakika unalopitia utasaidiwa kule. Njoo, njoo, we njoo, njoo, njoo. Nalo utashindwa. Nalo linahitaji unaenda kwa lugha. Nalo linahitaji kwamba uwe mwinjilisti. Hapana, kumkaribisha tu mtu. Ukasema mimi kumkaribisha mtu naogopa asije akanitukana. Nenda basi kwa wa hapa hapa aliyerudi nyuma, aliyekuwa rafiki yako, unayemjua hadi kwa jina, pigie simu mwambie rudi, mbona hatukuoni siku hizi, njoo. Naye unaogopa. Kila mmoja yupo kwenye nafasi ya kuzibeba hizo baraka. Kila mtu yuko kwenye nafasi ya kuzibeba hizo baraka. Inamhitaji mtu mmoja afanye uamuzi wake leo ya kuzibeba baraka katika msimu huu mpya ambao Mungu ameamua kuwabariki watu wake kupitia wao kumzalia yeye matunda. Kama mtu mmoja atalisikia neno hili, Roho Bwana anasema na kanisa siku ya leo, ukiwa tayari kusema nataka kumzalia Bwana matunda, ukafanya kwa namna yao yote, kwa ubunifu wao wote, kwa nguvu yao yote, mzalie Bwana matunda. Haleluya. Mzalie Bwana matunda. Unajua Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia mbalimbali. Siku moja, wiki kama mbili zilizopita, kuna mchungaji mkubwa sana akaniita na kuniomba kikao. Mkubwa sana, na mnamjua ni mkubwa sana kwa Tanzania yetu. Nilivyoenda pale akaniambia, akasema hivi, ninajua Mungu amesema na mimi ni kwa namna gani injili inasambaa sana kupitia filamu.
Injili inasambaa sana kupitia filamu. Mungu amenionyesha vile ambavyo watu wanaweza wakapokea neno lililowekwa kwenye filamu, kwa maana linawafikia hata watu wasio wa Kristo. Akaambia sasa nataka nikulipe hela yoyote utakayotaka ili uje unifanyie hiyo kazi. Yaani nilipe ili niende nikafanye nini? Nikamfanyie hiyo kazi. Nilinyanyuka nikamwambia nitakujibu. Sijageuka tena na sitageuka tena. Kwa sababu gani? Anani challenge kwamba wewe uliyemtumikia Mungu kwa staili hii kwa miaka yote hauwezi kufanya, njoo nifanyie mimi nikulipe. Nikamwambia sipo tayari. Anambia basi njoo hata usaidie kudirect. Nikamwambia sipo tayari bado, nitakujibu. Njoo basi hata uniandikie script. Nikamwambia sipo tayari, kwanza nitakujibu. Kwa sababu gani? Kina nihukumu. Kwa nini niende nikafanye kule niache kufanya mwenyewe hapa? Nikalipwe na yule, kwani mimi sina hela za kufanya? Lakini Mungu akaendelea kusema na mimi kwa njia mbalimbali. Nimekaa tena, mchungaji mmoja tena akanipigia simu. Sema ni mchungaji, kanisani kwetu tunaanzisha programu hii, tunaomba uje utupe kama seminar utusaidie sijui nani nani nani. Nikamwambia nitakuja. Makanisa yameanza kuamka, makanisa mbalimbali yameamka, yanaandaa program za kujaribu kupenyeza injili iwafikie watu wengi zaidi kutokana na wingu lililopo. Siku hizi watu sio wa kuwaitisha kwenye mkutano wa injili. Hawaji. Wapelekee huko huko nyumbani kwao. Na mwingine ni leo kabla sijapanda kwenye ibada. Tumekutana naye hapo, tulikuwa nao msaidizi wangu. Ananiambia, anasema hivi, tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu sana. Tunataka uje utusaidie hii program. Tumuone anatusaidia. Nini maana yake? Mimi naweza nisifanye tena ama nikafanya, sisemi chochote. Lakini wewe unaweza ukafanya nilichokifanya mimi miaka ya nyuma, ukaipeleka injili mbele zaidi. Haleluya. Ukaipeleka injili mbele zaidi. Ushindwe kuhubiri, ushindwe kuwakaribisha watu kwenye ibada, ushindwe hata kuigiza. Sasa wewe utakuwa mtu wa namna gani? Haleluya. Na watu wanakuja kwa Kristo. Uigizaji umewaleta watu hapa. Kuna watu hapa walikuja hapa sio kwa ajili ya ibada, walikuja hapa kwa ajili ya kuigiza. Sasa hizo wamekuwa waimbaji. Si hawa hapa Lili huyo hapa na Jovina. Hawa walikuja kama waigizaji, hawakuja kama kanisani. Na yule Mese mke wa nani? Wa Rems. Na yule jamaa mmoja hivi anakujaga yule mtolu hivi. Wamekuja kwa ajili ya kuigiza. Baada ya kuigiza neno wamegeuka kuwa watendakazi. Haleluya. Tunaweza tukawaleta wengine maelfu yao wakaja. Wakisikia nimewaita watamiminika. Mnakumbuka siku walivyokuja Mbutu, walijaa Mbutu. Mbutu anashangaa anasema hivi, kuna nini leo? Magari na magari yanawashusha watu pale. Kuna nini leo? Walijaa pale kanisani wakafurika hadi nje. Nimewahubiria waje kuokoka, wamegoma. Nilivyowaambia waje kuigiza, wamefurika. Wangapi mnakumbuka? Nyinyi si mlikuwepo? Ndio mlikuwepo na nyinyi mlikuwa mafuriko moja ya mafuriko yale, si ndio? Si na nyinyi mlikuja kipindi kile? Kipindi hicho. Angalia, unaweza ukaihubiri injili kwa namna yoyote ile unayoweza. Mimi nahubiri kutokana na ubunifu wangu. Haleluya. Lakini sio lazima uige ubunifu wangu. Wewe ubunifu wako je? Ukoje? Kila mmoja anao nafasi ya kuipeleka injili ya Kristo katika zama hizi. Utaipelekaje? Fanya unachoweza kufanya, imradi tu ukutane na baraka zako kazini.
Haleluya. Mpendwa, saizi baraka ziko wapi? Kazini. Injili ngumu kuliko yote kwa watu wa rohoni ni kuambia wakakutane na baraka kazini. Wanaonaga kama umewatesa. Yeye anataka aje akutane na baraka wapi? Kanisani. Ukimwambia utaenda kukutana nazo kazini, anaona mchelewesha. Yeye anataka aje kukutana na baraka zake wapi? Anataka wekewe mikono, wekewa mikono, pokea, pokea kwa jina la Yesu, amina, pokea, amina, amina, amina. Halafu aende nyumbani akanywe soda. Ila ukimwambia baraka zako hazipo kwenye mikono saizi, nenda kawalete watu kwa Yesu, ndio baraka zako zilipo. Mmoja tena anacheleweshwa. Akiona anacheleweshwa, ataamua kuondoka kule kuchukua jiwe la Goliati. Ni bora atembee na jiwe la Goliati kuliko kucheleweshwa kuambia akahubiri injili kwa mataifa. Haleluya. Mtu mmoja nadhani injili inahubiriwa kwa ajili tu ya wale wainjilisti, si kweli. Haleluya. Haleluya. Mahali popote unapoenda, achilia injili pale. Mimi kuna watu nimekutana nao hapa, naweza nikawataja tu kwa majina. Nimekutana nao kwenye matukio tu. Matukio tu. Nimekutana naye. Kama Eunice yule pale. Nilikuwa nimeenda kununua tiles Kariakoo, nimekutana naye huyu hapa leo. Haleluya. Hakikisha kila unayekutana naye aje kanisani. Hata ukienda kununua nyanya, mwambie karibu kanisani. Jiongeleshe, mambo ya Mungu hayahitaji ububu. Ongea. Ukifika msalimie mtu kwenye daladala, usikae tu namna hii. Mimi sitaki story na watu wa pembeni. Ukifa unakuwa tawi linalokatwa. Jiongeleshe ili tawi liwe linazaa. Jiongeleshe. Haleluya. Jiongeleshe. Amina. Ukifika ukikaa kwenye daladala unaambia unaanza kwanza na habari za leo. Habari za leo. Halafu baada hapo unaanza story kidogo kidogo. Sawa sawa. Baadaye unasali wapi? Karibu kwenye ibada yetu. Hivyo hivyo unamkaribisha. Baada ya hapo hata kama ameokoka, akisema ameokoka, ambia karibu kwenye ibada. Sajabu ameokoka lakini yuko kule kwenye mafundo na kubeba kwenye mawe ya nani? Ya Goliati. Ameokoka lakini kwenye mkoba wake amebeba jiwe la Goliati. Mbinguni tutafika tumechoka sana. Tutafika tuko hoi. Kwa sababu manabii wa uongo wanatuvuruga. Wanatuvuruga sana. Yaani Yesu amelipa gharama, halafu bado tena Mkristo anambebesha jiwe. Yesu amebeba msalaba na wewe kwenye pochi yako umebebeshwa jiwe. Sasa Yesu ana kazi gani? Eti wapendwa, kazi ya Yesu ni ipi sasa? Alibeba msalaba ili wewe kwenye pochi yako humo yakae tu mafuta na wanja na vitu vingine. Sasa unakuta mtu kama amebeba pochi, halafu kumbe kuna jiwe. Sisi tuyakague mabegi ya wanawake leo. Shanga unakutana na kajiwe kamoja hapo. Pata picha, umeokoka, sawa, umeokoka. Alafu unaenda kazini, begi lako limeachwa pale, kwa bahati mbaya mtu anafungua anaona jiwe. Sasa atakwambia wewe mchawi. Anakuita mchawi. Hapa jiwe lenyewe sasa ndio lazima liwe jiwe jeupe. Yes, atakuja Jumapili ashuhudie. Atakuja ashuhudie Jumapili. Jiwe jeupe lazima liwe jeupe. Kwa watu wametafuta mawe meupe na wameyapata, na yeye akasema la kwangu hili hapa. Jiwe la Goliath. Wapendwa, tukawahubirie hata waliookoka. Kwa sababu gani? Kuna wengine wamesema wameokoka lakini bado wamebebeshwa mizigo, wamechoka. Tuwalete, tuambie neno la Kristo linakufungua. Neno la Kristo ndio uponyaji. Halo. Halo. Kazini kwako hakikisha unawahubiria watu habari za ufalme. Hakikisha unawahubiria watu habari njema za nani?
Kwenye biashara yako hakikisha unavyompa mtu kile unachomuuzia, mwambie karibu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu, karibu, karibu. Karibu sana. Karibu kanisani kwetu pia. Haleluya. Viongozi walikuwa wameandaa posters hapa, nadhani wataziweka pale vipeperushi, ili kila anayetaka kuipeleka injili apeleke. Mwishoni wa ibada utakutana na vipeperushi, nadhani kuanzia wiki ijayo tutajitahidi viwepo pale. Mwishoni mwa ibada unabeba vipeperushi vyako kama ni 20, 30, unaondoka navyo. Unavyoondoka, unapofika nyumbani kwako, mtaani, unashuka kwenye daladala, unavigawa ambako unaingia nyumbani. Umemaliza kazi. Si umehubiria watu? Utapokea uponyaji wako kwenye kazi. Utapokea mume kwenye kazi. Utapokea mke kwenye kazi. Amani utaipatia kazini. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka siku moja tumeenda Mbeya. Mama mmoja akawa anashuhudia. Mchungaji akawa anamshuhudia yule mama vile alivyopokea uponyaji. Yeye ameenda pale kanisani anaumwa HIV. Alipofika pale mchungaji akaambia, nimeambiwa nisikuwekee mikono. Ndani yangu nimeambiwa nisikuwekee mikono. Ila fanya chochote katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo yule dada akajiunga na bendi, akawa anaimba. Akaimba, ni mwimbaji mzuri kweli. Mwimbaji mzuri kweli. Na tulikuwa tumeenda kwenye hilo kanisa huko Mbeya, tulienda kuomba kushutia kwenye hilo sinema yangu moja, nilienda kushutia huko Mbeya. Kwa baada ya kumaliza ile sinema nikawa namwambia yule mchungaji, aisee, huyu dada ametubariki sana, ameimba vizuri kweli. Akaifanya ile sinema ikawa nzuri kweli bila alivyokuwa anaimba. Yaani anaimba kwa mafuta kweli kweli. Yule mchungaji ndo akasema sikia, huyu hapa ana historia ya utumishi wake. Akasema utumishi wake umemzalishia uponyaji. Ndo akaanza kutusimulia, alikuja hapa amechoka, amekongoloka, ugonjwa umemtafuna, hajui aanzie wapi. Alipokuja hapa Bwana alimzuia yule mchungaji asimuombee. Akaambia fanya lolote katika ufalme. Akabeba maiki akaanza kuimba, akaanza kuimba, juhudi za kuimba, anaendelea kuimba, anafagia kanisa, anafanya hivi, anaimba. Baada ya mwaka alishasahau kwa sababu yuko busy na huduma mpaka amesahau. Aliendelea tu kunawiri, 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 akasahau, akaendelea na huduma. Baada ya mwaka kwenda kupima, yuko negative. Yuko negative. Kwa hiyo ni ushuhuda, akashuhudia pale. Akapima tena, akarudia mara kadhaa, mara kadhaa, negative. Lakini hakuwekewa mikono na mtu yoyote. Wala hakufunga, lakini alipatia uponyaji kazini. Hata wewe utapokea uponyaji wako kazini. Hata wewe utabarikiwa kazini. Milango yako itafunguliwa kazini. Ondoka leo, kaanze kazi leo. Ya mtu mmoja mmoja. Jumatano tutakapokuja mahali hapa, nataka kusikia shuhuda. Katika siku 7 umefanya kazi gani ya ufalme? Umewaleta wangapi? Haleluya. Haleluya. Kuna mmoja wetu hapa alienda kuwashuhudia wale vijana wanaokaa kwenye mazingira magumu. Lakini mpaka leo tunaona vijana wapo, mmoja mwingine yule pale. Na amefanya vizuri sana Kitalima. Ni Kitalima? Kitalima amefanya vizuri sana. Kuna wengine labda amewatafutia kazi. Wameshaanza kazi, wengine wanauza maduka, wengine wanafanya nini. Amewasaidia wale watu ambao walikuwa kwenye mazingira magumu sana. Haleluya. Na ninyi hapo kwa neema ya Bwana mmefanya, tuliitisha mchango hapa wa wale vijana kupata room, na wamepata room, wanakaa kule external. Wametoka kwenye daraja wameenda kukaa kule external. Wale watu wakijiona wako ndani na wakati walikuwa chini ya daraja, watasema wale watu wa Mungu, wale watu wa Mungu wametusaidia. Tayari mmeshaweka tumaini la Mungu ndani yao kwamba kumbe Mungu ni makimbilio yetu, hata tukikimbilia kwa watu wake tunasaidiwa. Ni kazi ya ufalme. Na ikumbukwe ninavyosisitiza hivi, ninakuhakikishia usipitwe na msimu. Haimaanishi ufanye chochote. Haimaanishi kwamba umekaa, na kushtua kwamba ni msimu. Kama ulikuwa kwenye spidi moja, ongeza iwe 100. Ni msimu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Msimu.
Usipishane na msimu. Fanya kazi ya ufalme. Andaa plani yako, strategy zako za kwa namna gani marafiki zako wote. Nikwambie kitu, anza na marafiki zako. Kuja na wafanyakazi wenzako. Haleluya. Usiwasahau ndugu zako. Hata kama ni wakorofi vipi, nenda kawaambie habari za ufalme. Haleluya. Kawaambie habari za ufalme. Wangapi wanaona wako sahihi kusikia neno hili? Wangapi wanasema mchungaji, mimi niombee tu. Weka mikono, alafu uko nenda mwenyewe. Uponyaji utaukutia wapi? Amani utaikutia wapi? Furaha utaikutia wapi? Mume utamkutia wapi? Mke utamkutia wapi? Fedha utaikutia wapi? Kazini. Kazi ni hii moja, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Plani yetu ni ipi? Tunaanza na wale wa ndani waliorudi nyuma. Haleluya. Plani yetu tunaanza na nani? Wa ndani wa mahali hapa waliorudi nyuma. Sawa sawa. Plani ya pili, tunarudi kwa ndugu zetu wa mahali hapa, ndugu zetu tunaoishi nao Dar es Salaam na wale wa mkoani. Hubiri tumaliza, wakikubali wakikataa, umefanya kazi. Haleluya. Kwa Mungu unayemhubiria akiokoka ama asipookoka, wewe umeshamaliza kazi yako. Nenda kwa marafiki zako uliosoma nao waliopo hapa, wakaribishe kwenye ibada. Wakija ama wasije, wewe umemaliza nini? Kazi. Lakini hakikisha unawafuatilia. Haleluya. Lile somo limewaelewea vizuri sana watoto wa Mbutu kule. Jana nilikuwa napokea shuhuda, wengi wameenda kuhubiri mtaani. Haleluya. Wengi wameenda kuhubiri mtaani, watu wameanza kuona wokovu mpya. Wengine wamewafuatilia wale ambao walikuwa wamerudi nyuma, wamewafuatilia, wameenda hadi nyumbani kwao. Yaani toka ile Jumapili nilipomaliza kuhubiri ile somo pale, watu Jumapili ile ile wameondoka, wameenda kwenye nyumba za watu ambao walikuwepo pale wamerudi nyuma. Wengine wakawa wanashuhudia jana, wamekutana na mtu barabarani, wakampa neno la uzima, akalielewa, akaongozwa sala ya toba hapo hapo barabarani, na Jumapili wamesema wanakuja naye. Tayari unaona kumbe kuna kazi tunatakiwa tuifanye, tusilale, tusibaki kumlilia Mungu atuponye, atuhifadhi. Kumbe kuna kazi ya kufanya ili tukutane na baraka. Haleluya. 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 Sikia nikwambie, mwingine tena anajichelewesha kwa ajili anadili na watu wengine. Mimi 99% ya maisha yangu ya maombi ni kwa ajili ya watu wengine. Sina muda wa kuanza kudili na vitu vyangu. Muda wote niko busy na shughuli za watu wengine. Lakini Bwana ananibariki mimi. Yaani ninavyokuhudumia wewe, Bwana ananibariki nani? Na mimi. Mimi wewe unabarikiwa kwa ajili nimekuombea, mimi nabarikiwa kwa sababu niko kazini. Wote tunabarikiwa. Haleluya. Kwa ninavyokuombea wewe sipotezi muda, na mimi nabarikiwa. Wewe unabarikiwa kwa kanuni ya mafuta nayokuwekea mikononi mwangu, nayokuwekea mafuta ya Roho Mtakatifu na kuhudumia. Mimi nabarikiwa kwa kanuni ya kwamba nipo wapi? Nipo kazini. Ndio maana mtu mmoja akuja, samahani mchungaji, najua nakuchosha. Unichoshi. Nipo wapi? Kazini. Haleluya. Hunichoshi, nipo wapi? Kazini. Mtu mmoja ingie kazini. Haleluya. Mtu mmoja ingie kazini. Haleluya. Ukapokea neema ya Bwana huko kazini unakoenda kwa jina la Yesu. Huu msimu ni kuambia ukweli. Usikimbizane sana. Ukaanza kujifungia omba omba omba. Maombi ni muhimu na ni lazima, lakini baraka zipo kazini. Haleluya. Maombi ni muhimu na ni lazima, lakini baraka ziko wapi? Kazini. Uponyaji uko kazini. Kuinuliwa kuko wapi? Kazini. Na ujifunze iwe ni maisha, ni lifestyle. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuandaa vimistari vyako viwili vitatu vya kujitetea?
Haleluya. Lazima uwe na mistari miwili mitatu ya kufanya nini? Ya kujitetea. Mistari ya Biblia. Usiende kwa kumtisha mtu. Mpe neno. Neno lenyewe linatosha. Haleluya. Usitumie vitisho. Unafika unacheka tu, yaani ninavyokuona wewe. Yaani wewe ni kuni kabisa ukifa leo. Kule kuzimu wewe ni kuni kabisa. Yaani naona kama unavyoungua hivi na ulivyonenepa mafuta atalia ta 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 ta. Sikiliza, hiyo sio injili. Haleluya. Injili ni habari njema. Nenda kahubiri habari njema. Usiwatishe watu. Kama hivi najiona hapa. Unaweza ukashangaa kesho umeamka, hujaamka, umekufa. Yaani ukifa wewe, hey, kwa heri. Shetani ameshajipatia mteja. Si nini na nini. Mwambie hivi, baada ya kifo ni hukumu. Ni vyema tukayatengeneza maisha yetu, tukamrudia Kristo, tutubu, tuanze upya. Haleluya. Na umweleze faida pia za kuokoka, umweleze usalama ulio ndani ya Kristo, ueleze manufaa yaliyo ndani ya Kristo, halafu utamuona Bwana atakuhudumia. Haleluya. Mwenzio nakuhubiria hapa, niko kazini. Na wewe nenda kazini. Halo. Mwenzio niko kazini. Na wewe nenda. Yaani mimi nikishasema amen na sign. Wanasemaga nini wale kazini? Muda wa kutoka. Na sign out. Naambia Mungu ulichonituma nimefanya nini? Nimemaliza. Na ndio maana mimi nikija hapa nafundisha nilichotumwa, hata kama naona hakisound vizuri kwako. Sawa sawa. Imradi ndicho nilichotumwa ninafundisha. Siri ya waliotumwa huwa wanafundisha hata vitu visivyokuwa na shauku kwako. Hivi nadhani utahubiri dhambi hapa mtu atakupenda? Na anatembea na mume wa mtu. Ama yuko hapa anatembea na mke wa mtu. Ama yupo hapa anaiba na kuchukua rushwa. Au yupo sehemu fulani anafanya si kitu fulani, atakufurahia. Lakini kama ni neno unaliachilia kama lilivyo. Sababu ni la Bwana, sio langu, ni neno la Bwana. Ni msimu huu, msimu wa watu kutumwa sio msimu mzuri. Watu wanapenda kufanya nini? Kupokea, sio kupendwa kwa kazini. Lakini kuhakikishie siri ya ufalme ipo wapi? Kazini. Kafanye kazi. Haleluya. Kwa njia utakoweza, kwa nguvu zako, kwa karama zako, kwa kipawa chako na kwa kila kitu. Vaa pendeza. Vijana vaeni pendeza vizuri. Jitengeneze vizuri, unaenda mtaani kuhubiri. Haleluya. Wakikuangalia wakaona umetoka nadhifu afu unahubiri neno la Kristo. Mtu muda mwingine anasema kama huyu yuko hivi, basi huko wako wengi wa staili hii. Wacha niende. Yamkini mengine yatatokea huko. Akija nakutana na neno la Kristo. Haleluya. Hata nyinyi mabinti namna hii mnavaa, unapendeza, unajiweka vizuri, unajikodoa vizuri, unaenda kuhubiri Injili. Kuna wajamaa wataokoka sasa, namkubali Yesu. Kimsingi sio Yesu, ila amekuelewa tu kwamba anayehubiri pia na yeye ana upako wake wa tofauti. Akija hapa sasa ndio anakutana na Yesu. Kule ambako unamleta ni uongo, hajamfuata Yesu, amekuangalia wewe kwa kuwa umependeza. Akija hapa ndo anakutana na nani? Na Yesu. Kwa tumia hata urembo wako, uzuri wako, unadhifu wako, kuongea kwako vizuri. Kuna watu wanajua kuongea vizuri. Sawa sawa. Watu wamejifunza, wengine wamesomea kabisa masuala ya communication skills, wanajua kuongea vizuri. Tumia hiyo wakaribisha watu kwa Yesu. Haleluya. Tunashindwa nini? Mnaonaga watu wa promotion wanavyong'ang'aniza Colgate? Haujakutana nao barabarani? Hata wa ignore vipi? Hata kama wawili wanasimama pale pale Colgate, na muda mwingine yani mko katikati ya mazungumzo, wenyewe hawajali. Wanakuja tu, hii ni Colgate na hii ni sabuni. Ukichukua sabuni na Colgate na kwa jumla hii vyote badala ya 6,000 ni shilingi 3,000. Yaani hamjakutana nao. Na anakukomalia mpaka bado sasa nimsikilize tu. Ama anakuambia hii inaondoa chunusi na harara Na kila kitu, afu kijichungulia na wewe unaona kuna chunusi fulani imekugomea pale haitoki, baadaye unasema ngoja niangalie. Baadaye unasema kwani shilingi ngapi? Ukishasema kwani shilingi ngapi, ushaingia tayari kingi pale. Hakwambia hii hapa kwa mfano hizi mbili yote hii ni shilingi 2000 mbili, tatu 6,000, lakini mimi nakuuzia kwa shilingi 3,500 au 4,500. Wewe unaona umepunguziwa, kumbe ni shilingi 700 7. Lakini wanajua namna ya kuongea. Sasa wanajua namna ya kufanya nini? Na wako talented, wamefundishwa. Wale watu wanajua namna ya kukuteka ufahamu. Na wewe unapoenda, wewe uhitaji kumteka mtu ufahamu kwa maneno yasiyo na nguvu. Nenda na neno la Kristo ambalo ni moto. Ukifika ukiliachilia, lenyewe linamgeuza mtu na kumleta kwa Kristo. Mwambie jirani yako kuanzia leo, sahau shida zako, sahau uhitaji wako, nenda kazini. Rudia tena. Alafu mwambie hivi, majibu ya uhitaji wako utakutana nayo kazini. Umeelewa? Yaani nimeona kitu kimoja juzi hizi wiki hizi. Kule mlima kule kuna kambi ya jeshi. Kuna kambi ya jeshi. Wale wanajeshi wanatoka hapa kwenye kambi yao, wanaenda mpaka kule Buyuni mlima. Sio kimetegeshwa kitu gani kule, ndio wanaenda kuchukua kile, alafu wanarudi tena huko. Kilomita za kutosha, unakuta wengine ndio wanakokotwa hivi, lakini hata yani hicho kitu mpaka ufike pale ndio unapewa, sio ni namba, si unaandika, si una sign, si unafanya nini. Ukifika pale una sign dakika mbili, unaanza tena kufanya nini? Kugeuza. Siku nyingine unakuta kule labda ndio chakula, unakorudi tena hapo chakula hakipo kule, chakula kiko hapo. Kwa hiyo unatembea unaenda kukutana na uji mtaa tatu. Ndivyo ilivyo tunapokuwa kazini, tunatembea kazini. Mwishoni mwa kazi yetu kule kuna thawabu yetu. Majibu yamewekwa kule. Haleluya. Majibu ya kwako yamewekwa wapi kule? Ingia kazini utakuja kushuhudia wiki inayokuja. Haleluya. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Wangapi amenielewa? Umenielewa?